Ya afya nchini imezungumzia suala hilo. George Maringa, KTN News.
Na polisi katika kaunti ya Mombasa wanaendelea kuyasaka magenge ya majambazi na haswa yale ambayo yamekuwa yakiwatatiza wafanyabiashara katika maduka ya M-Pesa. Hii baada ya majambazi wawili kupigwa risasi na kufariki katika eneo la Shimo la Tewa. Haya yanajiri vile vile kukiibuka kundi lingine ambalo linajiita Sukari ya Warembo katika eneo la Changamwe. Mwanahabari wetu Tobias Chanji wa ukanda wa Pwani na habari zaidi.
Mwendo wa saa 10 hivi mitutu ya risasi ikasikika katika mitaa ya Shimo la Tewa, na kimya cha mitutu hii kikaacha maiti mbili ya watu wanaoshukiwa kuwa majambazi ambao wamekuwa wakiwatatiza wakazi, kwa mujibu wa OCPD wa Kisauni Julius Kiragu.
Ya, ni kwamba hawa vijana hawa wakora tumekuwa tukiwa trail for some time. Mnajua kumekuwa na incidences hapa za wizi especially wa M-Pesa, watu wakiwa armed. So tumekuwa tukiwa trail na leo walikuwa wanaelekea, ile information tuko nao, walikuwa wanaelekea kufanya uhalifu somewhere in.
40 zao zilitimia wakiwa safarini kuenda kutekeleza wizi.
Wakati walirealize kwamba wanafuatwa hapa, wakashuka wakaanza kuengage askari. So na I think hawakuwa na risasi ya kutosha, sababu ni kama risasi iliwaishia, wakaanza mbio, ndio wawili wakaangushwa na tukarecover that pistol.
Baada ya kugonga tukutuku ndo wakaanza kumiminiwa risasi pale kwa gari, ndo wakafungua milango wakakimbia kama wanaingia shamba la jela hapa, ndo mmoja akamaliziwa pale.
Majambazi hao wamekuwa wakijihusisha zaidi na maduka ya M-Pesa huku wakiwa wamejihami na bunduki yenye usajili wa taifa la Uturuki.
For the last one week kuna wamama wawili ambao wamepoteza maisha yao na wote ni watu wa M-Pesa, especially jioni baada ya kufunga saa 3.
Haya kijiri Kisauni, eneo la Changamwe, kuna genge la majambazi lijitalo Sukari ya Warembo ambalo limeibuka, na kulingana na naibu OCPD Nyawa Mrinzi, polisi wamefaulu kulidhibiti.
Sukari ya Warembo, kuna genge la Sukari ya Warembo wanatembea na visu au mapanga, lakini sasa tunashukuru kwa sababu hata wakitoka, hata kama ni saa ngapi, wanaenda nyumbani bila shida yoyote.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.